Hujafika. Utafika nusu ya alfu? Ufiki. Utafika robo ya siku ya alfu kwa Allah? Ufiki. Kinachokusaidia kwa Allah katika maisha haya ya dunia ni kitu gani? Vitu kama hivi, una donation, unapata 2000, 3000, unakuja unawekeza. Hawa watoto wakija wakipata elimu hapa, unajazia na wewe akhera. Kama kuna mtu anielewi mimi, hamuelewi shehe yoyote, kwa sababu naongea kwa mifano na mtu ananielewa. Kwa hiyo mimi nimepewa kazi hapa kwa ajili ya kuzindua mfuko, kwa ajili ya kuzindua jengo letu hili la msikiti. Msikiti unataka kujengwa, tujenge msikiti. Na hapa wakati nitawaita watu, hakuna kulazimishwa, yaani watu hamtaki kulazimishwa, yaani usione lazima we kuja kama unalazimishwa, unakuja kwa hiari yako. Alafu kabla ya kuja unafikiria kesho nitakuwepo. Kabla ya kufikiria kwanza unajiuliza jioni nitafika. Kabla ya jioni fikiria kwanza masaa mawili yanayokuja unaweza ukafika. Yaani kila muda wewe kazi yako ufikirie. Mnajua akhera sio mbali. Haki ya Mungu akhera dakika mbili nyingi, mtu utakuta ushafika, watu wameweka turubai kama hili, anaambia tulikuwa naye kwenye kikao lakini ametoondoka. Kama alivyoambiwa Bwana Mtume Muhammad. Kaambiwa nini? Innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako wewe Muhammad ni maiti na wale wote wanayekufuata ni maiti. Kaitwa maiti aliyetajwa ndani ya Qur'an, Muhammadu Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kufar huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi wama Muhammad ila rasul kad khalaqtu min qabli rusul. Kaitwa maiti, katajwa ndani ya Qur'an na kaambiwa yeye ni maiti. Mimi na wewe kwenye hadithi dhaifu tumo, umo kwenye hadithi dhaifu wewe Mwanafyale umo, Mwakipimpiti umo. Kwa hiyo safari ya akhera upo, yaani utaki akhera, unataka akhera. Kwa hiyo mimi nataka nikuombeni leo tuchangie hapa kwa kila kadiri ya mtu atakavyoweza, yaani kila mtu ajitahidi tuchangie. Sio lazima tupate mamilioni 20, kile tutakachopata kile, wallahi Allah anajua kwamba mja huyu hana ndo katoa hiki, angekuwa nacho angetoa kingi. Kwa nini tunapata shida sisi Waislamu wakati matajiri ni Waislamu bado hawajazinduka? Na lau siku moja Allah angetuonyesha kiyama kitakuwaje, wallahi hakuna mtu angejenga nyumba nzuri, hakuna. Lau Allah angesema kiyama kitakuwa hii, na wapeni mfano, wallahi wa billah, hakuna mtu angekaa na hela ndani, hakuna. Kila mtu angetengeneza akhera. Siku nzito, siku ya kiyama, siku ya malipo, siku ambayo wanadamu wote wanatakiwa walipwe, waliyekufa, ambao wako duniani, ambao hawajaingia tumboni mwa mama zao, wote siku hiyo wanatakiwa wakae foleni, kila mtu alipwe kwa kadiri alivyomfanyia Allah, liwe jema au baya. Nataka nikuombeeni wapenzi wa Allah, tunazindua mfuko huu kwa ajili ya kuchangia, na kila Ijumaa Imam wakumbushe, ukiwa unatoka, nataka kumalizia, ukiwa unatoka mjini, ukipita Boma, ukipita pale Malapa, ukija pale Buguruni pale upande wa kushoto pale kuna msikiti Masjidi Haka, ulikuwa kama huu, ulikuwa kama huu mdogo tu. Tukakaa tukasema haiwezekani, lazima tujenge msikiti mkubwa na nini wa ghorofa. Mtu mmoja akaja akatuzingua pale, dokta mmoja hivi, tumeweka sisi tofali, kaja akabeba zile tofali Akajenga nyumba yake, anataka aishi. Si tunataka kujenga msikiti, yeye anataka nyumba ya kulala. Tukaambia kumbe wewe hujatuelewa. Haki ya Mungu, alikwenda mwenye kituo cha polisi pale, akamwambia ondoka, au kwenye dini watakutoa roho. Angalia ukipita pale ule msikiti, wallahi wa billahi hakuna mfadhili, ni Waislamu kila siku. Yaani mazoea yale, jamani, haya tuna msikiti wetu kama kawaida, tunataka mifuko 10, 20. Jengo lile pale, msikiti mzuri kabisa wa ghorofa. Tunaanza kwa shida, lakini jinsi tunavyokwenda shida itakuwa inapungua. Kwa nini tunafanya hivi? Tunaweka akhera. Sasa atakayeona Allah na mdhulumu, usije kutoa hela yako. Alafu nitakufundisha na namna ya kunuia. Mwambie Allah, hapa mimi hela sitoi, nataka nikwambie hii hela nilikuwa nayo wewe hujashiriki. Alafu la tatu, mimi nikifa tutakutana kaburini. Kaa na hela yako, na inawezekana leo hii usimalize, kesho akhera. Kwa hiyo ufikiri kufa mbali, eti mgeni rasmi, kufa ni mbali? Sio mbali, sio mbali. Ndio maana mnatuona wenzenu hatuna hela. Mimi hela sina, ila kusema najua. Kusema, mgeni rasmi, nataka nikwambie, kusema mimi najua. Alhamdulillah, kusema mimi najua. Nimeanza kuhubiri mimi na miaka 20, sasa hivi na miaka 63. Kwa hiyo nimesema na nimeingiza watu katika dini kwa uwezo wake Allah, wengi mno, lakini sina hela. Wenye hela zao wanafanya mambo yao. Sasa nyinyi wenye hela zenu mfanyieni Allah ili